Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Raila ameweza kuonywa vikali siku ya leo huku akielezwa kitakachompata iwapo ataendelea kupigana na Jose Camargo. Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga sasa ameonywa dhidi ya baadhi ya matamshi ambayo amekuwa akitoa kuhusu wizi wa kura. Haya ni jinsi waziri mkuu huyo wa zamani akishikilia kuwa aliibiwa katika uchaguzi wa mwezi uliopita kwa mara ya nne, hivyo kushindwa na Rais William Ruto. Lakini mchambuzi wa masuala ya kisiasa na sera ya umma Leonard Kafafa anasema kwamba umefika wakati akubaliane na hali halisi na kukubali kwamba kushindwa ni jambo la kawaida katika mashindano yoyote. Kafafa amemwambia Raila akome kulaumu kila hasara kwa wizi wa kura hata katika kesi kama za hivi punde zaidi ambapo ni wazi kuwa uchaguzi ulikuwa wa uwazi iwezekanavyo. Kwa Kafafa, uamuzi wa mahakama ya juu kwamba Ruto kweli alishinda na uchaguzi ulikuwa wa haki unapaswa kuwa mwisho wa malalamiko yake Raila. Vilevile, Leonard Kafafa amepinga baadhi ya mambo ambayo Raila amekuwa akisema kama vile kudai kuwa Mvenezuela Jose Camargo alimhadaa. Leonard Kafafa anasema hata kwa kupigana na mhusika huyo wa uongo, hivi karibuni atajikuta akimpoteza shujaa wa ukombozi na vitambulisho vya serikali anazoshikilia kwa sasa. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Standard Media, Leonard Kafafa alisema hivi: On a different note, Azimio leader Raila Odinga is back in town from holiday and he is shooting from the hip. He claims again that he has suffered another electoral injustice. Clearly, there is a disconnect between his reality and the considered findings of the Apex Court. Has anyone yet told this venerated hero of the Second Liberation that he risks selling his statesman credentials by fighting fictitious characters like Jose Camargo? Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ujumbe wake Leonard Kafafa kuelekea kwake Raila? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.